Habari kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba huku maelezo yakianza kujitokeza polepole, vyombo vya habari pamoja na serikali ya Irani vinaripoti kwamba helikopta iliyombeba rais wa zamani wa mambo ya nje ilikuwa ni Bell 212. Haijulikani helikopta hiyo ilikuwa imefanya kazi kwa muda gani, lakini aina hiyo ya utengenezwaji wa jeshi la Canada katika miaka ya 1960 kama ukumbusho miongoni kadhaa ya vikwazo vya Marekani na kimataifa vilianza baada ya mapinduzi ya Irani ya mwaka 1979. Helikopta hizo zilitengenezwa na kampuni ya Bell Helicopter ya Marekani na kutumika sana na waendeshaji wa serikali ikiwa ni pamoja na vyombo vya sheria vya Marekani pamoja na polisi wa kitaifa wa Thailand. Jeshi la wanamaji na jeshi la anga la Irani lina jumla ya helikopta hizo 10 kulingana na nyaraka ya jeshi la anga la dunia la mwaka wa 2024 la Fleet Global, lakini haijulikani ni ngapi serikali ya Irani zinafanya kazi. Zinaweza kutumiwa kufanya mambo tofauti ikiwa ni pamoja na kubeba watu pamoja na mizigo, na zinaweza kuwekwa silaha kwa ajili ya mapigano. Shirika la habari la serikali la IRNA la Irani linasema kuwa helikopta iliyombeba rais inaweza kubeba abiria 6 na wafanyakazi wawili. Kulingana na wakfu wa usalama wa ndege, shirika lisilo la kiserikali linasema ajali mbaya ya hivi punde pia anakuambia ilihusisha ndege hiyo hiyo aina ya Bell 212 iliyobeba mtu Septemba 2023, wakati mwanamitindo aliyekuwa akiendeshwa kwa faragha alianguka katika ufuo wa Falme za Kiarabu. Na katika tukio jingine ambalo lilitokea nchini Irani mwezi Aprili mwaka wa 2018, wakati aina hiyo hiyo ya ndege ambayo inafanyika kwa jina la Bell 212 ilikuwa ikimsafirisha mgonjwa aliyekumbwa na mshtuko wa moyo, na yenyewe pia ilipata hitilafu hiyo. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa nchi hiyo ya Irani inapanga kufanya misafara kadhaa ya maombi kwa ajili ya Rais Ibrahim Raisi na maafisa wengine waliofariki katika ajali hiyo ya helikopta. Msafara wa kwanza umeanza leo hii majira saa 3:30 kwa saa za huko katika kijiji cha kaskazini magharibi mwa Tabrizi. Makamu wa rais pamoja na wafuasi wa utendaji wa Hossein Muhuzi walieleza katika mahojiano ya shirika la habari la Irani IRN kwamba mwili wa rais kisha utahamishwa hadi katika mji wa kidini wa Qom ambako raia watakuwa na fursa ya kuaga katika saa za saa 10:30 kwa saa za huko. Miili hiyo itapelekwa katika mji mkuu wa Tehran pamoja na Mansur anasema kwamba katika ongezeko kuwa ibada itafanyika huko siku ya kesho Jumatano, huko kiongozi mkuu wa Kerman akiongoza maombi ya jamaa kwa rais pamoja na wengine. Siku ya Jumatano pia imetangazwa kuwa ni siku ya mapumziko nchini Irani. Kwa mujibu wa Mansur, anasema mwili wa rais baadaye utahamishwa Alhamisi asubuhi hadi Birujardi, mji mkuu wa jimbo la Khorasan Kusini, ambako rais alikuwa amechaguliwa tena kuwa mwakilishi wa baraza la uangalizi wa uongozi wa bunge pamoja na wataalamu. Ibada ya mazishi ya rais itafanyika katika mji wa kaskazini mashariki mwa Hamadi katika makaburi ya Imamu wa nane wa Shia Reza siku ya Alhamisi jioni. Tukaangalie pia yanayoendelea kule nchini Uingereza ambapo tunaambia waziri mkuu wa Uingereza ameahidi kulipa fidia ya waathirika wa sakata ya damu yenye maambukizi. Waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ameahidi kulipa fidia kwa watu walioathiriwa na kashfa ya damu yenye maambukizi. Waziri mkuu amesema serikali italipa chochote itakachogharimu kufuatia ripoti juu ya kashfa hiyo ambayo watu karibia 30,000 wameambukizwa. Uchunguzi wa umma uligundua kuwa mamlaka iliwaweka waathirika katika hatari isiyokubalika na kuficha maafa makubwa ya matibabu katika huduma ya afya ya taifa. Serikali itaweka maelezo ya fidia siku ya leo. Serikali pia itaweka maelezo ya fidia siku ya Jumanne leo hii. Mawaziri wameripoti kutenga takribani euro bilioni 10 kwa kifurushi cha fidia. Uchunguzi wa damu iliyoambukizwa ilishutumu madaktari.
Serikali pamoja na huduma ya afya ya taifa kwa kuruhusu wagonjwa kuambukizwa virusi vya ukimwi na homa ya ini walipokuwa wakipokea huduma ya afya katika taifa kati ya miaka ya 70 mpaka mwaka 1990. Wanasema takribani watu 3,000 hivi walifariki na vifo zaidi vitaendelea kutokea kutokana na sakata hilo. Wakati huo huo pia tunaambiwa kijana muuaji aliyenunua mapanga 79 mtandaoni ametajwa jina lake. Jaji wa mahakama ya juu ameamua kuwa umma unafaa kuambiwa jina la kijana mfanyabiashara wa dawa za kulevya ambaye alinunua visu 79 na mapanga katika miezi kadhaa kabla ya kumdunga mtu na kumuua. Bi Justice Foster ameondoa amri ambayo iliwazuia wanahabari kufichua utambulisho wa Rais Nibel mwenye umri wa miaka 17 ambaye amepatikana na hatia ya kumua Omari Khani mwenye umri wa miaka 38 huko Luton. Wanasema amri ilikuwa imetolewa chini ya sheria iliyolenga kuwalinda watoto pamoja na vijana wanaohusika katika kesi mahakamani, lakini jaji ameondoa amri hiyo baada ya BBC kuhoji kuwa kufichua jina la Nibeli ni kwa manufaa ya umma. Mapema mwaka huu majaji walikuwa wamempata Nibeli na kijana mwingine Umeli mwenye umri wa miaka 18 na hatia ya kumuua Bwana Khani ambaye alishambuliwa kwa kisu cha inchi 15 na sentimita 37.5. Bwana Justin Foster aliwafunga vijana wote wawili siku ya Ijumaa wakati wa kusikilizwa kwa hukumu katika mahakama ya St Albans Crown. Alisema Nibeli pamoja na Bullet Lodi atatumikia kifungo kisichopungua miaka 20 na Collins na Pulti Close kifungo kisichopungua miaka 18. Na kule Korea Kusini tunaambiwa kwamba nchi hiyo imepiga marufuku wimbo wa kumtunza Kim Jong Un. Korea Kusini imesema itapiga marufuku wimbo wa propaganda wa Korea Kaskazini unaomsifu dikteta Kim Jong Un kama baba, rafiki na kiongozi mkuu. Mdhibiti wa vyombo vya habari vya mji mkuu huo wa Seoul alisema video hiyo ya muziki ambayo imekuwa maarufu kwenye TikTok tangu ilipotolewa Aprili ni ukiukaji wa sheria ya usalama wa kitaifa wa nchi hiyo. Wimbo huo unamsifu na kumtukuza Kim Jong Un, tume ya mawasiliano ya kuangazia ubora wa Seoul ulisema katika taarifa siku ya Jumatatu. Sheria ya usalama inazuia ufikiaji wa tovuti pamoja na vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini na inaadhibu tabia ya hotuba zinapopendelea utawala huo. Toleo la 29 la video ya wimbo wa Baba Rafiki itazuiwa, anasema tume hiyo ilisema, lakini haikufafanua jinsi gani video hiyo ilitengenezwa. Uamuzi huo umechochewa na ombi kutoka katika huduma ya kitaifa ya ujasusi wa Korea Kusini. Video hiyo ni maudhui ya kawaida yanayohusishwa na vita vya kisaikolojia dhidi ya Korea Kusini na ilichapishwa kwenye kituo kinachoendeshwa ili kufahamika kwenye ulimwengu wa nje na inalenga zaidi kumtukuza kabisa Kimu, mdhibiti alisema. Na kule nchini Afrika Kusini tunaambiwa kwamba nchi hiyo ya Afrika Kusini imekaribisha ombi la mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC la kutaka kukamatwa kwa kiongozi wa Israeli pamoja na Hamasi. Afrika Kusini imekaribisha ombi la mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC la kutaka kukamatwa kwa viongozi wa Israeli pamoja na Hamasi. Taarifa ya ofisi ya rais wa Afrika Kusini imesema kuwa sheria lazima itumike kwa usawa ili kuzingatia utawala wa sheria wa kimataifa na kuhakikisha uwajibikaji kwa wale wanaofanya uhalifu wa kutisha na kulinda haki za waathiriwa. Mwendesha mashtaka wa ICC aliomba waranti dhidi ya Netanyahu pamoja na viongozi wa Hamas hapo siku ya jana. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Afrika Kusini inajitolea katika utawala wa sheria ya kimataifa, kuheshimu haki za kibinadamu kwa wote na kusuluhisha mizozo yote ya kimataifa kwa njia ya mazungumzo na sio vita, na kujitawala kwa watu wote ikiwa ni pamoja na Wapalestina. Hapo jana mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya ICC Karim Khan alisema kuwa ameomba waranti ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, waziri wake wa ulinzi Gallant pamoja na viongozi watatu wa kundi la wanamgambo la Hamas kufuatia madai ya kuhusika na uhalifu wa kivita.